Msimamo wa muungano wa Jubilee. Na kwenye mkutano na wanahabari katika ofisi ya Capitol Hill hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa ODM John Mbadi amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na tume ya IEBC kutoa hakikisho kwa Wakenya kuwa uchaguzi ujao utakuwa huru na wa haki.
We also challenge the president to publicly tell Kenyans that the remarks of Suleiman Shahbal that Jubilee will steal or use violence to win 2017 elections does not have his, that is the president's, support. Number three, we want Uhuru, the president, to publicly censure his deputy and Mr. Shahbal for the reckless remarks. Otherwise, we will have no option but to conclude these leaders represents the president's position and that of his government, and we in the opposition should prepare accordingly.
Na mshukiwa wa ugaidi Salim Mohamed Wabwire amehukumiwa miaka 20 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kuwasajili watoto wadogo na kuwafunza misimamo mikali ya itikadi za dini. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkuu Diana Mochache amesema kuwa koti imebaini kuwa Salim aliwafunza watoto kwamba waumini wa dini nyinginezo ni makafiri ambao wanapaswa kuuawa. Baadhi ya watoto hao wenye umri wa kati ya miaka 6 na 14 walitoa ushahidi wao mahakamani. Salim alikamatwa eneo la Kilifi miaka 3 iliyopita baada ya wazazi kulalamikia polisi kwamba anawapotosha watoto wao kidini. Mshukiwa huyo ambaye alislimu kutoka Ukristo pia alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno kabla ya kufukuzwa katika chuo hicho. Na basi mtazamaji, moja kwa moja ama kwa njia ya simu tuungane na mwanahabari wetu John Juma akiwa Mombasa ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na hukumu ambayo imetolewa hii leo kwa Salim Mohamed Wabwire. John Juma, iwapo unanipata, tueleze zaidi kuhusiana na hukumu hiyo na hisia huenda za wakazi wa Pwani kuhusiana na hukumu ambayo imetolewa hii leo.
Shukran Kilobi. Ni mojawapo ya kesi zinazohusu washukiwa wa ugaidi ambazo zimekuwepo katika mahakama ya Mombasa, na tumekuwa tukifuatilia kuangalia tu hali inakuwa vipi, na leo hakimu mkuu Diana Mochache ametoa hukumu yake dhidi ya mshukiwa huyu Salim Mohamed, akimfunga gerezani miaka 20 kufuatia kile alichobaini kwamba alikuwa akisajili wanafunzi wadogo kisha kuwafunza misimamo, sera na itikadi kali, kwamba hao wawe na chuki au waweze kuwa na uadui dhidi ya waumini wa dini nyinginezo. Ndiposa hakimu mkuu Diana Mochache akampa miaka 20 gerezani akisema miaka hiyo yote inatosha kumrekebisha kitabia, akisema kwamba endapo ataendelea kuishi na watu huru basi ni mtu hatari na huenda akapotosha watoto na hata watu wakubwa kufuata msimamo ambayo yeye mwenyewe ashaufuata usiofaa. Kilobi.
Na mtazamaji, tutazungumzia swala hilo kwa upana katika sehemu ya leo Nyanjani, ambapo mwanahabari wetu John Juma atazungumza na baadhi ya wanaopigania haki za umma ili kuzungumzia swala hilo kuhusiana iwapo hukumu hiyo yafaa na kadhalika. Hayo yote mtazamaji ni katika sehemu ya leo Nyanjani katika taarifa zetu za leo mashinani. Na tukiendelea na taarifa zetu, makachero wa tume ya kupambana na ufisadi EACC wamemtia nguvuni msimamizi wa shughuli za gavana wa Nairobi kwa tuhuma za ufisadi. George Wainaina alinaswa hapo jana, ambapo leo asubuhi makachero hao wameandamana naye hadi nyumbani kwake mtaani Karen. Kwa sasa afisa huyo anahojiwa katika makao makuu ya tume ya EACC hapa jijini Nairobi. Hussein Mohamed yupo katika eneo hilo na anaungana nasi kwa njia ya simu. Hussein, iwapo unanipata, je, afisa huyo anahojiwa kwa madai yepi?
Na mtazamaji, utatuia radhi kwa matatizo ama mushkil upande wa mawasiliano, tumekosa kumpata Hussein Mohamed, lakini ataweza kutupa zaidi katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na tukiendelea na taarifa zetu, hisia mbalimbali zimeendelea kutolewa hasa na wakazi wa Mombasa baada ya serikali kuwafuta wakuu wa shirika la huduma za feri. Zipo kauli kwamba hatua hiyo itatoa nafasi kwa mpango wa kuboresha huduma za feri humu nchini. Bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo jana imewasimamisha kazi mkurugenzi mkuu Musa Hassan Musa na mhandisi mkuu George Nyadero, siku mbili tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru makao makuu ya shirika hilo kujua hali ilivyo. Awali, kamishna wa kaunti Mombasa Nelson Marwa alidai utepetevu wa ukuu wa shirika hilo ndio chanzo cha matatizo ambayo yanazonga huduma za feri humu nchini.
Punde tu baada ya kamishna wa Mombasa Nelson Marwa kutaka mkurugenzi mkuu wa huduma za feri Musa Hassan Musa kupigwa kalamu, ilikuwa dhahiri kuwa chuma cha Musa kilikuwa motoni.
There is a very big problem at the ferry management. The MD must go if you want sanity at the ferry.
Rais Uhuru Kenyatta alipozuru ghafla makao makuu ya huduma za feri mapema wiki hii na kupata hali ya kutamausha kutokana na usimamizi mbovu, ilikuwa thibitisho kuwa mambo yangalimwendea Musa tenge tahanani. Hatimaye akapigwa kalamu baada ya mkutano wa bodi hapo jana. Shoka lilo hilo likamkata mhandisi mkuu na meneja mkuu wa operesheni, hatua ambayo baadhi ya watumizi wa feri wanasifia.
Nimefurahi sana kwa MD kwenda shauri ya hiyo shida iliyokuwa hapo nyuma, na vile tuna hope kama MD atakuja mwingine, management itakuwa sawa.
Ukubwa wa feri kupigwa kalamu itakuwa sioni kama kuna matatizo, kwa sababu anaonekana wajibiki na kazi yake. Kwa hivyo kuwekwe kwa mtu ambaye anaweza wajibika na kazi yake, hiyo inaweza enda vizuri.
Matatizo yanayokumba huduma za feri ni pamoja na feri kuharibika mara kwa mara, hata wakati mwingine kusombwa na mawimbi, hali inayohatarisha maisha ya watumizi, feri kukwamakwama kwa kutofanyiwa ukarabati unaohitajika, ajali za abiria na hata maafa ni miongoni mwa hali ambazo zimeshuhudiwa. Marwa akidai ufisadi umechangia pakubwa hali hiyo.
Unaweza ingia feri ukamaliza masaa 3, feri yaenda mpaka Florida, baadaye ya kuzungusha kuleta mpaka huku. Ile time ulikuwa uende kazini inabidi ukose.
MD amewekwa kwa mfuko na cartels. He has been pocketed by cartels. Feri wanajifanya feri zimevunjika, zinapelekwa dry docks, na nataka kuuliza anti-corruption waingilie feri.
Changamoto hizo husababisha misongamano ya abiria na magari, huku watu wakichelewa kuwahi shughuli zao kikazi, kibiashara, kijamii na hata kiutalii, uchumi kuathirika huku lalama za wananchi zikizidi.
Pengine management ya feri ndio imekuwa poor, kwa sababu kitambo haikuwa hivi, sasa hii imekuwa too much sana. Hata afadhali zile feri zilikuwa kitambo.
Management ikiwa ndio imesumbuka, mbona parastatal zingine hazina shida hapa kwetu Mombasa? Lakini management ya feri lazima ichunguzwe.
Kando na baadhi ya feri zilizopo kuwa kongwe mno, sekta hii imekuwa ikipokea fedha zisizotosheleza mahitaji yake. Aidha, wadau kwa upande wao wanashikilia kuwa suluhu mwafaka ni kujengwa kwa daraja ili kumaliza shida za feri. John Juma, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya John Juma ndiyo inayotukamilishia taarifa za Mbiu ya KTN Alhamisi ya leo. Asante sana kwa kutizama. Ungana nami kwenye KTN News tuendelee na taarifa za leo mashinani. Jina langu ni Mary Kilobi.